Usichokijua kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu, basi ni dada ambaye bado anampenda sana msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu hapo nyuma Diamond na Wema Sepetu walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mahusiano yao yalidumu kwa muda mrefu. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo yalipelekea wawili hao mpaka wakatengana, kwani msanii Diamond Platnumz hicho kipindi cha nyuma alikuwa ni mtu ambaye bado hajaamua kutulia katika mahusiano ya kimapenzi, na Wema Sepetu akashindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuachana naye. Sasa swala kubwa zaidi ni kuhusiana na siku ya leo, Wema Sepetu baada tu ya kuulizwa swali kuhusiana na msanii Diamond Platnumz alionyesha kigugumizi kikubwa, lakini pia alijibu swali hilo kwani moja kati ya waandishi alimuuliza kuwa ni vipi kama akipata nafasi ya kurudiana na msanii Diamond Platnumz. Mwanadada Wema Sepetu swali kama hilo kwanza aliguna, lakini pia alichukua kama dakika moja hivi kunyamaza ndipo ajibu hilo swali. Sasa alijibu na kudai kuwa labda nikapata hiyo nafasi lakini siwezi kuitumia kwa sababu tayari kila mtu ana maisha yake na mimi nina mpenzi wangu ambaye ni Whozu, hivyo basi sitoweza kuwa naye, na hiyo yote ni kutokana na yeye ana mahusiano yake, lakini pia mimi nina mahusiano yangu na maisha tayari yamekwisha badilika. Sasa baada ya Wema Sepetu kutoa hilo jibu, basi watu wengi sana wametafsiri kuwa huenda Wema Sepetu bado anampenda msanii Diamond Platnumz, kwani namna ambavyo amejibu hilo swali ni kama vile asingekuwa na mahusiano wala Diamond angekuwa hana mahusiano, basi ingekuwa rahisi sana kwa wawili hao kurudiana kama ilivyokuwepo hapo mwanzo kipindi ambacho walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini kila mmoja kwa sasa hivi ana mahusiano yake ya kimapenzi. Wema Sepetu yupo na Whozu, lakini pia mwanadada Zuchu anamiliki msanii Diamond Platnumz, hivyo basi ni vigumu sana kwa wawili hao kurudiana. Lakini pia ikumbukwe wazi Diamond ni mwanamke wa kwanza kabisa kuwa naye ambaye ni star, basi ni Wema Sepetu. Lakini pia unaambiwa nyuma ya mafanikio ya Diamond Platnumz isingekuwa Wema Sepetu, basi Diamond asingefahamika, na mpaka sasa hivi Diamond jina lake lisingekuwa kubwa hivi, kwa sababu ikumbukwe kipindi ambacho Diamond yupo na Wema Sepetu, Wema Sepetu kipindi hicho alikuwa Miss Tanzania 2006, wa mwaka 2006, ambapo Wema alikuwa akifahamika kwa kiasi kikubwa. Na Diamond Platnumz baada ya kuwa na mahusiano na Wema Sepetu ambaye alikuwa Miss Tanzania, basi ikapelekea kukua kwa jina lake kukua kwa kiasi kikubwa, lakini pia mziki wake kuendelea kufanya vizuri kwa sababu ya sapoti kubwa ya mwanadada Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri penzi la Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz lina uwezekano mkubwa wa kurudiana au tayari zimeshakuwa story tu za town ambazo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.